Jamani, mbona unataka kunichelewesha? Mimi ndio nakuita maana usikii. Hiki kitu gani? Kwani mimi nilikwambiaje? Nimekwambia mimi sitaki magoti humu ndani kwangu. Mbona mimi unielewi? Eti shida ni nini?
Lakini dada, si tulivyofunzwa heshima kumpiga magoti mkubwa au bosi wako ni muhimu.
Ni upuzi gani unaongea? Mimi nimeshakwambia katika nyumba yangu sitaki mtu anipigie magoti. Sitaki mtu anipigie magoti. Hivyo una akili kweli wewe? Nitokee hapa. Rudi rudi. Mpaka nasahau nilichokuitia. Nipe hiyo simu hapo. Njoo, jamani. Njoo. Vipi, ushamwandalia shemeji yako chai?
Bado.
Unasubiri nini mpaka muda huu? Haya, mtu akiamka kwa anategemea anywe nini? Eti tuanze tena kuitana itana tena, uanze kukimbizana machupa machupa tena mezani, sio? Sasa hivi ni saa ngapi wewe? Wewe mbona unajitoa ufahamu? Umechoka kazi? Jibu ndio au hapana, umechoka kazi?
Hapana.
Hebu kamwandalie chai pale.
Alafu dada, katika zile nguo ulizonipa nifue, nimekuta nguo zako za ndani na za shemeji.
Kwa hiyo ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa nauliza na zenyewe nifue pia.
Hapana, chukua kamba zitundike, peleka sokoni kaziuze, sawa? We mpuuzi nini? Kwani kazi yako ni nini hapa? Eti kazi yako ni nini? Kwa nataka mimi nikafue zile nguo, sio?
Kwa maana kwamba nguo zako dada sawa, naweza nikafua mimi. Lakini za mume wako paswa kufua mimi.
Wewe unasemaje? Wewe ndani wajibu wako ni nini? Eh? Yaani mimi niache kazi zangu, niharibu kucha zangu, nikafue kweli? Ikiwa wewe mshahara unalipwa au ushakoseshwa mshahara wako humu ndani? Sasa kwa ajili gani leo hii wewe uniambie mimi nikafue? Wewe una akili kweli?
Ndio sina nyumbani.
Unajisahau eh? Kwa hiyo maana yako nzuri ni ipi? Ina maana kwa mimi nikachukue nguo nikafue ikiwa dada humu ndani yupo na wajibu wake anaujua. Sikia nikwambie, mimi ni mke humu ndani, wewe ni kijakazi. Hutokuja kuionja ndoa katika maisha yako. Weka ile akilini mwako. Sawa? Hebu nitokee hapa.
Naona giza mbele miujiza, hata sijui nitafanya nini, na yananimaliza, yashanichosha,